Sasa na asubuhi nataka kuvuta dawa na sina pesa. Hapo DC Jogoo Road nilikuwa naamka saa 10 usiku, nimebeba stone, naenda nasimama kwa stage,
Jiwe like mawe.
Stone, jiwe.
Eh.
Na wewe si umekuja hapo, si wewe unafikiria hata mimi ni abiria tu kama wewe, si hata unangoja gari, na mimi niko hapa pia, mimi nangoja gari.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mimi haja yangu nataka kisogo yako, nataka nikuwekelee stone.
Eh. God.
Sasa tukiwa tunapiga story, mimi nakuja pande yako ya left.
Eh.
Sasa tukiwa tunapiga story nakuuliza, na hii gari inakuja itatubeba? Si unaona umegeuka unaniangalia.
Eh.
Unaangalia kule hiyo gari inatoka. Si umelipa kisogo? Ngong, kuwekelea stone.
Eh.
We, mtu akidunda chini na mveregenya, nimepata pesa ya dawa.
Yeah.
So niliangusha hapo watu siku 3. Siku ya 4 nikakuja tena na ngojea mtu. Ujue God ananipenda. Hiyo daraja hapo DC Jogoo Road niliona kuna movement. Nikashindwa hii movement ni ya nini? Kumbe ni makarao wameweka ambush. Wanataka kujua ni nani huyo anaangushaga mtu hapa. So ni mimi nilikuwa nimewekewa hiyo ambush. I thank God. Hawa watu wa kutoa kofia. Ile crown ilikuwa ina sign. Nikaona, hey, hawa ni makarao.
Kirauni tu ndio ilikuwa tu ina shine shine hapa.
Yeah. So hiyo crown ndio ilifanya mimi nisiangushe huyo mtu. Nikajua nimewekewa ambush, sikurudi tena hapo. Nikawacha. So siku hiyo ndio ilikuwa siku yangu. Nafikiri ningekamatwa wangenidedisi hapo. Sasa hiyo ndio life tuliishi. Sasa nikakuja nikashikana na best yangu mmoja alikuwa anaitwa Edu Shimoli. Shimoli unamjua?
Eh, nasikia story yake.
Shimoli alikuwa best yangu sana. Huyo jamaa Jordan alikuwa mnoma.
Eh.
Edu.
Eh.
Sasa unasikia from one glory to another.
Nyinyi ilikuwa udingo.
Huyo jamaa Edu. Edu wacha tu.
Edu mnajuanaje na mkapatana?
Edu si ni Wajeri na mimi ni Wafaru.
Eh.
Na wife wake pia alikuwa junkie.
Eh.
So tulijuliana na Edu hapo. Huyo jamaa ni sadist. Huyo jamaa unamuona ni kama mtu kadogo, lakini jo ako kama mtu ni kanoma.
Eh. Eh. Eh.
Edu alikuwa anachukia makarao.
Eh.
Edu ameangusha makarao wengi sana.
Eh.
So life ya Edu ilikuwa hivyo. Nilikuja nikaogopa hiyo life ya Edu.
So Edu yeye alikuwa anaibana gani?
Edu alikuwa na chuma.
Eh.
We.
Hata kuintroduce.
Edu.
Eh.
Edu kitu tulikosania na yeye, hapendi mtu anavuta drugs.
Ah.
Alikuwa anachukia drugs sana.
Eh.
Juu anaona wewe hata ukivuta hii drug na tunaenda job kali, wewe utaleta blunder.
Umelalisha.
Edu hakuwa anapenda hizo.
Eh.
Edu ndio madem na alikuwa rapist mbaya sana.
Kai.
Edu ameangusha hawa madem.